Hujambo mwanafunzi, karibu katika somo la leo, somo kuhusu sarufi. Na katika somo letu la leo la sarufi tutakuwa tukisoma kuhusu vivumishi vya idadi. Vivumishi vya idadi, mwanafunzi, vimegawika katika makundi matatu. Kundi la kwanza la vivumishi hivi vya idadi ni idadi kamili. Tukisema idadi kamili tunamaanisha nini? Idadi kamili ni idadi ambayo inaonyesha vitu ambavyo vimehesabika vikajulikana ni vingapi. Sasa hiyo tutaita idadi kamili. Kwa mfano mwanafunzi, nikisema gari moja, moja ni kivumishi cha idadi kwa sababu ni kivumishi cha idadi kamili kwa sababu kinatuambia idadi ya magari yaliyohesabiwa ni mangapi? Ni moja. Unaweza sema magari mawili mwanafunzi. Magari mawili, mawili ni kivumishi cha idadi kamili kwa sababu gani? Kwa sababu tumehesabu magari tukajua idadi yake kamili ni gani. Tukajua kwamba haya ni magari mangapi? Magari mawili. Kwa hivyo mawili, magari matatu, manne, matano, sita, saba, 10, 100, 1000, 2000, milioni 1. Hizo zote tutasema ni idadi kamili. Lakini kuna jambo ambalo unafaa kuelewa mwanafunzi tunapoongea kuhusu idadi kamili. Hebu tuchukue nambari hizi ama tarakimu hizi kuanzia 1 hadi 10. Kati ya 1 hadi 10 kuna zile tarakimu ama kuna ile idadi kamili ambayo haibadiliki kulingana na ngeli. Idadi hiyo kamili ambayo haibadiliki kulingana na ngeli tunaiita idadi kamili tasa ama idadi tasa ambayo haibadiliki. Huwa ni ngapi? Huwa ni 4. Kuna 6, kuna 7, kuna 9 na kuna 10. Kwa hivyo 6, 7, 9 na 10, hizo ni idadi kamili ambazo ni tasa. Maana yake ni kwamba hazibadiliki. Wacha tuone ni namaanisha nini nikisema hivyo. Tuchukue kwa mfano moja. Kama nataka kuongea kuhusu mtu, nitasema mtu mmoja. Kwa hivyo hapo neno moja limebadilika kwa kupachikwa kiambishi m, tukapata mmoja. Mbili, tukichukua idadi kamili mbili, pia hiyo inabadilika kulingana na ngeli. Kwa mfano kama ni ngeli ya ao, utasema watu wawili. Kama ni meza, meza mbili. Kama ni ngeli ya kivi, viatu, viatu viwili. Kama ni ngeli ya lia, magari mawili. Kwa hivyo mbili inabadilika badilika kulingana na ngeli. Na je tatu? Vivyo hivyo. Tuchukue kwa mfano miti. Miti utasema miti mitatu, watu watatu, magari matatu, viatu vitatu. Kwa hivyo tatu pia inabadilika, inaongezwa kiambishi. Idadi kamili nne pia inabadilika. Kwa mfano watu wanne, ng'ombe wanne, vijiko vinne, miti minne, milango minne. Kwa hivyo nne pia inabadilika badilika kulingana na ngeli. Tano pia inabadilika kulingana na ngeli. Kwa mfano unaweza sema watu watano, miti mitano, mablanketi matano. Kwa hivyo tano pia inabadilika. Lakini tukifika kwenye sita, sita haibadiliki katika ngeli yoyote ile. Kama ni ngeli ya awa utasema watu sita, ng'ombe sita. Kama ni ngeli ya kivi, viatu sita. Kwa hivyo ni makosa kusema viatu visita. Kama ni ngeli ya lia, maduka sita, hutasema maduka masita, utasema maduka sita, mablanketi sita, hivyo. Kama ni ngeli ya ui, miti, utasema miti misita, la, utasema miti sita. Kwa hivyo sita ni idadi kamili ambayo ni tasa, maana yake ni nini? Haibadiliki. Saba, vivyo hivyo. Saba pia ni idadi tasa, idadi kamili ambayo ni tasa, haibadiliki kulingana na ngeli. Kwa hivyo utasema watu saba, utasema watu wa saba, miti saba na wala si miti misaba, magari saba na wala si magari masaba, milango saba na wala si milango misaba. Lakini tukiingia kwenye nane, nane itabadilika. Kwa mfano katika ngeli ya awa utasema watu wanane, ng'ombe wanane. Katika ngeli ya kivi utasema kwa mfano vijiti vinane. Kama ni ngeli ya lia utasema magari manane. Hivyo, kwa hivyo nane itabadilika badilika kulingana na ngeli. Lakini tukiingia kwenye tisa, tisa ni idadi kamili ambayo ni tasa, haibadiliki katika ngeli yoyote ile. Kwa hivyo huwezi ukasema watu wa tisa, utasema watu tisa. Milango hutasema milango mitisa, utasema milango tisa. Vijiti.
Utasema vijiko vitisa, utasema vijiko tisa. Kwa hivyo tisa pia ni idadi tasa. Halafu nyingine ambayo ni tasa pia ni kumi. Kumi pia ni tasa. Huwezi ukasema watu wa kumi, utasema watu kumi. Huwezi ukasema vijiko vikumi, utasema vijiko kumi. Kwa hivyo hizo ni idadi ambazo zinaitwa idadi tasa: 10, 9, 7 na 6. Lakini idadi hizi nyingine ni idadi kamili ambazo zinachukua viambishi vya ngeli. Na kuna hili ambalo huwa linaulizwa sana, watu wanafeli. Kwa mfano umeandikiwa 11 alafu kusema ukaulizwa hao ni watu wangapi? 11. Je, utasema watu 11? La. Kumbuka moja tumesema inachukua kiambishi. Kwa hivyo hapa nina watu 10 nikaongeza mtu mmoja. Si mtu mmoja, nimeongeza mtu mmoja. Kwa hivyo nitapata watu wangapi? Watu 11. Kwa hivyo si watu 11. Vivyo hivyo 12 utasema wale ni watu 12. La. Utasema ni watu 12. Kwa sababu huwa hatusemi watu mbili, tunasema watu wawili. Kwa hivyo ni watu 12. Unasema watu 13, watu 14, lakini ikifika sita, watu 16. Kama ni saba, watu 17. Vivyo hivyo katika ngeli zote. Kama ni ngeli ya kivi kwa mfano, vijiko 10 uongeze kimoja, utapata vingapi? Vijiko 11, na wala si vijiko 11. Vivyo hivyo 12 utasema vijiko 12 kwa sababu ni vijiko 10 ukaongeza vingapi? Viwili. Kwa hivyo tutapata vijiko 12. Kwa hivyo hizo ndizo zinaitwa idadi kamili, idadi ambayo inaonyesha vitu ni vingapi, vimehesabiwa vikajulikana ni vingapi, ile idadi yao ikadhihirika. Basi hivyo vinaitwa vivumishi vya idadi kamili. Na tukasema kuna zile ambazo ni idadi tasa na kuna zile ambazo ni idadi ambishi ama idadi ambazo zinawekwa ama zinaongezwa viambishi. Naam, tuangalie sasa vivumishi vya idadi ya pili ambayo ni idadi isiyodhihirika. Nikisema idadi isiyodhihirika maana yake ni kwamba hujahesabu ukajua hasa vile vitu ni vingapi, lakini kwa kuangalia tu hivi unakisia kwamba vitu hivi vinaweza kuwa ni vingi, vichache, lakini hujahesabu moja moja ukajua ni vingapi. Kwa hivyo hizo ndizo zinaitwa idadi isiyodhihirika ama idadi isiyo dhahiri. Kwa mfano chache, umeangalia tu ukakisia kwamba hivyo vitu si vingi, kwa hivyo ni vichache. Kwa hivyo chache ni idadi isiyodhihirika. Chache ni vitu ambavyo hujahesabu, lakini kwa kuangalia tu unaona vitu hivyo si vingi, kwa hivyo tunasema ni vichache. Pia ingi ni kivumishi cha idadi isiyodhihirika. Kwa mfano ukisema watu wengi, maana yake ni kwamba hujawahi hesabu, lakini kwa kuangalia tu unaona ile ni idadi kubwa. Kwa hivyo utasema watu wengi. Kwa hivyo wengi ni idadi ama ingi ni idadi isiyodhihirika. Kuna chache, kuna haba ikimaanisha kidogo, kuna maridhawa ikimaanisha tele, kuna kiduchu ikimaanisha kiasi kidogo, kuna neno kidogo, naam, kidogo ikimaanisha kiasi kidogo, kuna kichele ikimaanisha kiasi kidogo, kuna tele ikimaanisha idadi kubwa na kadhalika. Kwa hivyo tele, haba, maridhawa, kidogo, kichele, kiduchu, ingi, hivyo vyote vinaitwa vivumishi vya idadi isiyodhihirika. Halafu sasa idadi ya mwisho mwanafunzi ni idadi ambayo inaonyesha nafasi katika orodha. Panaweza kuwa pana vitu vingi vimeorodheshwa, hasa hasa katika mashindano. Kwa mfano tuseme ni magari yanashindana. Sasa kuna lile gari la kwanza, kuna la pili, kuna la tatu, kuna la mwisho. Kwa hivyo unaposema gari la kwanza, nikisema la kwanza, hiyo ni idadi inaonyesha nafasi katika orodha. Yaani lile gari linachukua nafasi gani katika ile orodha ambayo iko pale. Ile gari lenyewe ni la nafasi gani? Nafasi ya kwanza. Kuna ile inachukua nafasi ya pili. Kwa hivyo nikisema gari la kwanza, la kwanza ni idadi inaonyesha nafasi katika orodha. Nikisema mtu wa mwisho, wa mwisho ni kivumishi cha idadi inaonyesha nafasi katika orodha. Nikisema kiatu cha kwanza, cha kwanza ni idadi inaonyesha nafasi katika orodha. Nikisema mtu wa sita, mtu wa sita, maana yake ni kwamba ni mtu ambaye anachukua nafasi ya sita katika ile orodha ya watu wengi. Kwa hivyo wa sita, wa sita, na unatenganisha hapa wa na sita. Mtu wa sita, hiyo wa sita ni idadi ambayo inaonyesha nafasi katika orodha. Kwa hivyo wa kwanza, wa 10, wa 20, wa 100, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, cha kwanza, la kwanza, la mwisho, hivyo vyote vinaitwa vivumishi vya idadi inaonyesha nafasi katika orodha. Kwa hivyo mwanafunzi, nitakupa fursa uende ufanye utafiti zaidi, Uweze kutambua vivumishi zaidi vya idadi kamili, vivumishi zaidi vya idadi isiyodhihirika, na pia ufanyie utafiti vivumishi vya idadi ambayo inaonyesha nafasi katika orodha, ili uwe unajua zaidi ya yale ambayo nimekueleza. Lakini kwa sasa nadhani mwanafunzi umeelewa vivumishi vya idadi kamili ni vipi, vivumishi vya idadi isiyodhihirika ni vipi, na vivumishi vya idadi inaonyesha nafasi katika orodha, bila shaka umejua ni vipi. Kwa hivyo nenda ufanye utafiti, tukutane katika kipindi kijacho. Kwa heri mwanafunzi.